Wizara ya Nishati na Madini kupitia Wakala wa Umeme Vijijini REA wapo kwenye mazungumzo na taasisi ya sekta binafsi na taasisi za fedha kwa kuangalia ni kwa namna gani watashirikiana katika uwekezaji wa umeme vijijini. Serikali ilitoa nafasi ya ushirikiano kati yake na sekta binafsi katika sekta mbalimbali, ambapo ushirikiano huo ulianza mwaka 2010 ukiwa umepewa fursa wafanyabiashara na wawekezaji kuwekeza kwenye usambazaji wa umeme nchini. Taarifa kamili na Grace Semfuko.
Katika mkutano wa pamoja wa Wizara ya Nishati na Madini, wadau wa sekta ya nishati, taasisi ya sekta binafsi TPSF pamoja na taasisi za kifedha uliolenga kuboresha huduma za umeme vijijini, Mkurugenzi Mkuu wa Wakala wa Umeme Vijijini REA Bwana Lutengano Mwakahesya anabainisha nia ya wakala huo.
Na wadau mbalimbali na hasa hasa Private Sector Foundation pamoja na mabenki ili kuweza kushiriki zaidi kwenye kutoa huduma ya nishati vijijini. Katika mabenki yanaweza kushiriki kwa kuwakopesha waendelezaji wa miradi hiyo, lakini vile vile inaweza kuwakopesha hata wananchi wanaounganisha umeme. Watu Private Sector Foundation wanaweza kushiriki wanachama wao kuzalisha umeme au kuzalisha nishati iliyo bora, lakini vile vile wanaweza hata kusaidia kutoa elimu kwa wananchi namna kuzalisha kwa kuongeza thamani ya mazao yao ili waweze kupata faida kubwa zaidi na waweze kuinua maisha yao.
Serikali ilianza kutekeleza mradi wa umeme vijijini kwa awamu ya kwanza mwaka 2007 kwenye wilaya tano za Kilolo, Bahi, Uyui, Kilindi na Mkinga pamoja na miradi midogo midogo 80 ambayo iligharimu kiasi cha shilingi bilioni 27 na sasa juhudi zinaendelea.
Ni juhudi ambazo bado tunaendelea nazo. Kama unavyojua, Wakala wa Nishati Vijijini huko umeanzishwa muda mfupi tu uliopita, miaka kama 7 iliyopita. Na kama unavyojua kwamba umeme vijijini tangu uhuru mpaka miaka ya 2000, 2005 ilikuwa bado namba iko chini sana ya wananchi ambao wanapata huduma hii. Katika miaka michache hii, miaka 5, 6, 7, namba imeongezeka kwa haraka zaidi, na tunategemea kwamba katika muda mfupi ujao vile vile tunaweza kuwafikia wananchi wengi zaidi.
Katika awamu ya pili ya usambazaji umeme huo ilifanyika mwaka 2011 na kutumia zaidi ya shilingi bilioni 129. Wakala huo wa umeme vijijini REA tayari wameanza kazi hiyo ya usambazaji umeme vijijini ili kuhakikisha kila Mtanzania anapata umeme wa uhakika. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.